Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Raia Mwema ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia Paul Christian Makonda Lema kimenuka. Lema asema safari hii atakimbia nchi kama enzi za Rais Magufuli. Habari iko ukurasa wa pili. Bandari ya mbeba Rais Samia, habari iko ukurasa wa tatu. Chama cha Mapinduzi CCM kuna kazi nzito, sheria mbili za uchaguzi za watisha wabunge. Chama cha Mapinduzi CCM vichwa vinauma, habari iko ukurasa wa pili. Madaktari wauguzi wapigwa mkasi, habari iko ukurasa wa tatu. Nipashe wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia sakata wodi la zua kizaazaa bungeni, habari iko ukurasa wa tatu. Aliyenaswa wizi mtoto kudaiwa kutaka kulipwa milioni 50, habari iko ukurasa wa pili. Mashirika 40 tegemezi sasa kupigwa panga, habari iko ukurasa wa 4. Nipashe katika michezo na burudani wanatuambia Chelsea wajitosa usajili wa Jadon Sancho Manchester United, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club Al Hilal kukiwasha jijini Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yamwekea ngumu Mzize, habari iko ukurasa wa 21. The Guardian katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Treasury Express 40 public film tied to supply to be dissolved. The news is on page 4. Themes differ, Samia Museveni uplift Odinga. The news is on page 4. The Guardian katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Azam FC seek deputation in Siklo Premier League opener. The news is on page 21. Uelekeo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Raila Odinga atosha uchaguliwe, Rais Samia ahidi kumpa ushirikiano, habari kwa ukurasa wa 20. Kufungua kikao cha wakuu wa taasisi za umma Arusha, habari kwa ukurasa wa 4. AG ala kiapo cha uaminifu bungeni, habari kwa ukurasa wa 3. Afanikisha utekelezaji mradi wa Kabanga Nikeli, habari kwa ukurasa wa 4. Uelekeo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Lionel Messi akataa trilioni 3 za Al Hilal ya Saudi Arabia, habari kwa ukurasa wa 21. Master Dar es Salaam Yanga Afrika au timu za taifa, Pacome bado amenyimwa Ivory Coast, habari kwa ukurasa wa 22. Watu wanachuki na Samatta, habari kwa ukurasa ni wa 21. Ni sakata la kuacha kapteni wa timu ya taifa Tanzania Samago Mbwana Ali Samatta katika timu ya taifa. Ahmed Ally apiga dongo gizani wachezaji Simba Sports Club wakubali Fadlu, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania wenye kurasa za mbele wanatuambia East Africa Community waungana kumnadi Odinga uwenyekiti AU, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia asema anatosha kutetea maslahi ya Afrika kimataifa. Watatu wahukumiwa kunyongwa mauaji ya Mirembe wa GGM, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yatua Kagera yawatisha wenyeji wao kuchukua alama zote kesho, habari kwa ukurasa wa 21. Azam wapo Meja Isamuhyo kutafuta alama 3 leo, na habari picha ikituonyesha hapo mchezaji wa Azam FC Faisal Salum Feito. Fountain Gate yapiga mkwala timu ligi kuu, habari kwa ukurasa wa 14. Tanzania ya muunga mkono Raila Odinga uwenyekiti AU. Hiyo ni gazeti la Zanzibar Leo wenye kurasa za mbele wakianza na habari hiyo ya kurasa ya mbele. Daktari Mwinyi TAKUKURU zaeka shirikianeni kudhibiti rushwa, habari kwa ukurasa wa 4.
Majaliwa aipongeze SMZ kutambua mchango wa waandishi, habari kwa ukurasa wa 8. Watoa huduma vituo vya afya msingi kujengewa uwezo, habari kwa ukurasa wa pili. Ni watoa huduma vituo vya afya msingi kujengewa uwezo, habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Mwinyi ashiriki maziko ya Mvila Kibendera, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani Zanzibar Leo wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika kuanza ligi na Kagera Sugar kesho, habari kwa ukurasa wa 21. Azam kibaruani dhidi ya JKT leo ni wanalambalamba kutoka Chamanzi au Azam FC baada ya kutandikwa na kungolewa na kutupwa nje kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi leo wanatupa karata yao ya kwanza katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Msuva kukipiga Ali Tabara ya Iraki, habari kwa ukurasa wa 22. Bodi ya ligi yaondoa uwanja wa Jamhuri kukosa vigezo, habari kwa ukurasa wa 21. Mwanahabari katika michezo na burudani, Simba, Yanga na Azam FC kuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwenye shindano la wanawake la kuhifadhi Qur'an, habari kwa ukurasa wa 22. Sterling yuko tayari kuhamia Manchester United, habari kwa ukurasa wa 22. Osimhen aendi Uarabuni, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari kabisa katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia serikali kukomesha msongamano wa magari majiji matano, habari kwa ukurasa wa 3. TANESCO lea zashauriwa kununua transformer Etelani, habari kwa ukurasa wa 3. Rais Mwinyi TAKUKURU za eka ongezeni ushirikiano, habari kwa ukurasa wa 2. Wa Machinga katika kurasa za michezo na burudani, Jamhuri Dodoma wapigwa stop kutumika, habari kwa ukurasa wa 22. Dedi Fakala waaga wana michezo, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club Azam FC kumuunga mkono Rais Samia ni kwenye shindano la wanawake la kuhifadhi Qur'an. Ipagilila ipiga jeki ligi ya KDFA, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yapara kuifuata Kagera Sugar huko Bukoba, habari kwa ukurasa wa 21. Wamachinga katika kurasa za mbele wanatuambia bunge la baini mazito shamba la Efata, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Jafo awataka Watanzania kulinda viwanda vya ndani, habari kwa ukurasa wa 3. Bajeti TARURA Busega ya panda kwa kufikia bilioni 2.4, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Filipo Mpango aomba NMB kueneza elimu ya bima kwa watumia vyombo vya moto, habari kwa ukurasa wa 2. Tanzania yetu wenyewe kurasa za mbele wanatuambia TLS yasifu juhudi za serikali na polisi Ngorongoro, habari kwa ukurasa wa 2. Spika Tulia atupilia mbali hoja ya utekaji kujadiliwa bungeni, habari kwa ukurasa wa 4. Hatima ya soka la wanawake ni leo mahakamani, habari kwa ukurasa wa 2. Tanzania leo katika michezo na burudani, JKT Tanzania Azam ni mechi ya kutega na kutegua. Hapo habari kwa ukurasa wa 22 ni katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi leo wanatupa karata yao katika ligi kuu ya nchini Tanzania. Zamu yetu Yanga ya haidi makubwa, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Samia tunamuunga mkono Raila Odinga, afunguka uwezo alionao maono ya AU, ampongeza kwa uhusiano mzuri wa Afrika, bali kwa ukurasa wa 2. Chama cha Mapinduzi CCM yavunja ukimya asili ya ushindi katika uchaguzi wa mitaa 2024, habari kwa ukurasa wa 3. Rais Samia mgeni rasmi shindano la kuhifadhi Qur'ani, habari kwa ukurasa wa 3. Mchungaji Msigwa mtaja Mbowe porojo za upinzani, habari kwa ukurasa wa 4. Mwananchi wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia watatu kunyongwa mauaji ya Mirembe, habari kwa ukurasa wa 2. Ni watu watatu kunyongwa katika mauaji ya msichana aliyokuwa anafanya kazi katika mgodi wa GGM huko Geita Mirembe, watatu wabainika kunyongwa, habari kwa ukurasa wa 2.
Masauni polisi wakaa kiti moto, habari iko ukurasa wa 3. Marais East Africa Community wakutana kumpigia debe Raila Odinga, habari iko ukurasa wa 3. Kesi ya watatu waliotekwa yasikilizwa kuamuliwa leo, habari iko ukurasa wa 6. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia 70 PC workers in formal sector have no contracts. The news is on page 3. Samia, why Tanzania is backing Raila Odinga AU Commission bid. The news is on page 2. New find to enable Tanzania entries to interest outside. The news is on page 3. Mwanaspoti wenyewe kurasa za mbele wanatuambia nondo za Simba kafu Fadlu atoa neno naye ataja mambo manne dakika za kibabe, habari iko ukurasa wa 3. Denzo si chama Pacome tu mpaka Shabalala, habari iko ukurasa wa 8. Mabondi ya 10 bora wa kike, habari iko ukurasa wa 3. Manara Singida Big Stars ipo habari ya kuuliza ni msemaji aliyekuwa katika klabu ya Simba Sports Club Dar es Salaam Young Africa Haji Sunday Manara wapi anaelekea kuwa msemaji, habari yake iko ukurasa wa 4. Dodki endi kumlisi Lebanon, habari iko ukurasa wa 21. Kwa nini wachezaji wakubwa kucheza Pro League Saudi Arabia, habari iko ukurasa wa 4. 15. Dar es Salaam Young Africa waitwa timu zao za taifa, habari iko ukurasa wa 21. Simba waua kipaji cha Aishi Manula kutemwa Samatta Msuva, mjadala mzito nchini Tanzania. Ni wachezaji watatu hao waliokuwa wanakipiga katika timu ya taifa ya Tanzania, Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, Simon Msuva na Mbwana Ali Samatta, wote wameweza kutemwa na kuachwa katika klabu ya taifa ya Tanzania inayokwenda kugombea kucheza chani mwaka 2025. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.